Hello, mambo vipi? Karibu katika channel hii ya Mikono Kiwanda Investments. Ndio mahali sahihi kwako, ndio chaguo sahihi. Tunatumia mikono kuweza kujiajiri, tunatumia mikono tunaigeuza kuwa kiwanda. Na leo nimeweza kukuletea vifaa muhimu au mahitaji muhimu kwa ajili ya kuandaa kashata za ubuyu au ubuyu wa vipande. Cha kwanza kabisa utatakiwa kuwa na tray kama jinsi ambavyo mnaiona, na hii tray ni kwa ajili ya kuweza kumwagia mchanganyiko wako na uweze kukata vizuri kwa urahisi na vipande viweze kutoka vizuri. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kutengeneza kashata zako, basi hakikisha unapata tray ya namna hii, itakusaidia sana. Kitu chingine cha pili hapo unatakiwa na mizani. Mizani ni mizani ya jikoni ambayo inaipima vitu kwa gramu. Kwa hiyo unahitajika, maana ubuyu uweze ukatengeneza, ubuyu wa kashata uweze ukatengeneza bila kuwa na vipimo. Kwa hiyo lazima uwe na vipimo. Kwa hiyo unatakiwa na mizani kama hii, ni kwa ajili ya kupimia mahitaji yako, sukari, unga wa ubuyu na kadhalika. Na pia unatakiwa na rula kama hii, na rula hii hapa ni kwa ajili ya kuweka alama, mistari mizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kukata vile vipande vionekane viko vizuri. Kitu kingine unatakiwa na kisu kama hiki, kisu chochote kile ambacho kitakusaidia kuweza kukata ubuyu wako. Na hiki hapa ni kuweza kuchora ile mistari pia na kukata vile vipande vyako vidogo vidogo. Pia unatakiwa na mwiko. Mwiko ni kwa ajili ya kukorogea ule mchanganyiko wako. Usije ukashangaa mwiko wangu jinsi ulivyo umetoka kwenye kazi, ndio maana nikawa nimerekodi vivyo ilivyo. Usije ukasema Vivi ni mchafu. Mahitaji mengine ni ubuyu wa unga. Na ubuyu wa unga lazima utapima kwenye mizani. Huwezi ukapika bila kupima. Matokeo utakayopata yatakuwa sio sahihi. Pia utatakiwa kuwa na sukari. Sukari ni kiungo kikuu sana. Ni kiungo kikuu ambacho kitatengeneza kashata zako kuweza kushikana vizuri kabisa. Mahitaji mengine ni kama sufuria, sufuria pana ambayo inaweza kukusaidia kuweza kupika ule mchanganyiko wako, na pia utahitajika na mkaa ama kuni ama gesi. Kwa vyovyote vile mahitaji ni moto aina gani utakayotumia, lakini nakushauri sana unavopika ubuyu wa kashata ama ubuyu aina yoyote ile, basi nakushauri kama mazingira yako yanaruhusu vizuri, tumia kuni. Kuni zinakurahisishia kuweza kufanya kazi kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Mahitaji mengine yapo madogo madogo ambayo sijataja hapa. Basi kama una changamoto yoyote ya utengenezaji wa ubuyu wa kashata au ubuyu wa vipande, wengine wanaita ubuyu matofali, karibu sana kwenye namba hiyo ya WhatsApp 0629216326. Nitafute niweze kukupa mafunzo yaliyo bora, mafunzo ambayo yameandaliwa kwa ustadi, mafunzo ambayo yanaeleweka, na mafunzo haya yapo kwa mfumo wa video, sauti na maandishi. Tunakufundisha hatua kwa hatua hadi unaelewa, na video, mafunzo kwenye video yanaeleweka. Ni wewe tu kuamua leo uepukane na hiyo changamoto ulionayo. Unapika ubuyu hautoki vizuri, ubuyu unaganda, ubuyu una yani kwa ujumla, yani hupati matokeo ambayo ni sahihi. Ungana nami, nitafute WhatsApp, niambie Vivi, nahitaji kujifunza kashata za ubuyu kwa ustadi na ubora. Unachelewa nini sasa? Ingia kwa kishindo sokoni kuwa na mafunzo ya Vivi, ya kutoka kwa Vivi, kwa Mikono Kiwanda Investment. Usisubiri, maana muda ndio huu, usipoteze muda. Nina mirejesho mbalimbali, utaiona hapo kwenye description, nitaiweka uweze kurejea uone wanafunzi walivyopata mafunzo Kutoka kwa Vivi, na mafunzo hayo yamewasaidia pakubwa sana, wameweza kuongeza vipato vyao na kuweza kujiajiri. Kama na wewe ndio unatamani, karibu sana. Usisite kunitafuta. Kumbuka kwamba unatakiwa kuamua kwamba nahitaji kujiajiri, nahitaji kuwa nani, nahitaji niwe vipi, yaani ni kitu ambacho unatakiwa ujiulize kwamba wewe ulipo hapa, je, baada ya miaka 5 au miaka 2 au miezi kadhaa unahitaji wewe uonekane kama nani? Unahitaji wewe uwe kama nani? Basi kama unatamani hivyo, unatakiwa uchukue hatua za haraka sana, fanya kile kitu ambacho wewe unajua kabisa unataka uwe nani. Basi pitia vile vitu, zingatia vile vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kufika pale ambako unahitaji. Amua. Ni kuamua tu na kuweka uthubutu na ujasiri. Kwenye maisha tunayoishi kuna mambo mengi sana yanatokea, na mambo hayo ni hasi. Asilimia kubwa ni mambo hasi. Mambo haya yanatukatisha tamaa, yanaturudisha nyuma, na usipokuwa makini ukayasikiliza, basi hautapiga hatua hata siku moja. Ukiamua kuwa kitofauti kwenye maisha, basi amua kuziba masikio yako. Amua kuziba kila kitu, yani usisikilize zile sauti zao, usisikilize yale maneno yao. Wewe kinachotakiwa ni kuisikiliza sauti yako iliyoko ndani mwako. Ndio sauti kuu, ndio sauti kubwa, ndio sauti ambaye ni mwongozo, ndio sauti ambayo itakusaidia kuweza kufika kule ambako kunahitajika. Nakupenda sana kama unaendelea kufuatilia chaneli hii, na kushukuru na kupongeza. Endelea kujifunza mambo mbalimbali. Kumbuka kwamba ujuzi unalipa. Ujuzi ni ajira. Ujuzi ni urithi. Leo hii ukipata mafunzo kutoka kwa Mikono Kiwanda Investment, mafunzo haya ukafanyia kazi, kisha ukawarithisha na watoto wako, kuwafundisha ndugu zako, ukaelekeza kila kitu, tayari utakuwa umerithisha ndani ya familia yako ujuzi huu na ukaendelea kufanyika kwenye familia yako. Nikupongeze sana, hongera, na tuendelee kupambana, usikate tamaa katika maisha. Nawapenda sana.